Athari chache, andika tu athari za kufanya vitu bila neno la Mungu. Athari za kufanya vitu bila neno la Mungu. Ni hatari kufanya vitu kama Mungu hajakwambia ufanye. Ni hatari. Ni hatari. Narudia tena, it is very dangerous. Unafanya kwa sababu umejisikia, unafanya kwa sababu wewe umeona kwamba nifanye. Ukifanya vitu bila neno la Mungu ni hatari, na nitakuonyesha hatari yake. Jambo la kwanza, kabla sijakutajia hizo athari, nataka ujue neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na anasema alikuwa Mungu. Sasa Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana kama mwanzo neno alikuwa Mungu, hata sasa neno ni Mungu. Na hata kesho neno atabakia kuwa nani? Mungu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba unaposema kufanya vitu bila neno ni kufanya vitu bila Mungu sasa. Ndio maana yake sahihi. Kufanya vitu bila neno ni kufanya vitu bila Mungu. Na Mungu akiwepo, Mungu anafanya kwa kusema, anafanya kwa kusema. Mwanzo ile sura ya pili, Mwanzo ile sura ya kwanza ule mstari wa 31. Mwanzo ile sura ya kwanza ule mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Anasemaje? Soma kwa sauti kanisa, 1 2 3 twende. Twende 1 2 3 twende. Bado. Mwanzo 1. Haya, Mwanzo 1:31 anasema hivi, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa asubuhi, no, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alikuwa anafanya kwa njia gani? Kwa kusema. Mungu alikuwa anafanya vitu kwa njia gani? Kwa kusema. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Akaona ya kuwa nuru ni njema na akapumzika baada ya hapo. Kesho yake akarudi tena akasema. Maana yake namna ya Mungu kufanya kazi ni kupitia neno lake. Mungu afanyi kazi kinyume pia na neno lake. Tafsiri yake ni kwamba kama haujaona neno, haujaona utendaji kazi wa Mungu. Ni mpaka umelipata neno ndio utakuwa umempata Mungu na umwajibishe Mungu kutenda kazi. Yeremia 1:12 anasema mimi tazama, anasema tazama ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Maana yake mahali ambapo neno la Mungu halipo, Mungu hayupo. Kanisa ambalo neno la Mungu hayupo, ujue pia Mungu hayupo. Mahali nyumba ambayo neno la Mungu halipo, ujue pia Mungu hayupo. Mungu anakuwepo mahali kwa njia ya neno lake. Hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa kujua hivyo, athari ya kufanya vitu bila neno la Mungu, athari ya kwanza, hutapata umakini wa Mungu wala kusindikizwa na mkono wa Mungu. Hautapata umakini wa Mungu. Hautapata, narudia tena, nisikilize vizuri uliyeko hapa. Kufanya vitu bila neno la Mungu kuna kufanya usipate umakini wa Mungu, the full attention of God. Umakini wa Mungu, usipate umakini wa Mungu. Kufanya vitu bila neno kunafanya usipate umakini wa Mungu. Na kwa sababu hiyo mkono wa Mungu hautakusindikiza pia. Nimesema hutapata umakini wa Mungu wala kusindikizwa na mkono wa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba hutapata backup ya mkono wa Mungu. Yohana 14:21. Yohana 14:21. Kufanya vitu bila neno ni hatari kuliko hatari unavyofikiria. Ni hatari kuliko kawaida. Usifanye kitu bila neno. Usianze hata biashara, hata duka lako usifungue bila neno. Ruhusu mtumishi wa Mungu nije au aje au atamke neno. Usianze kitu bila neno. Ni hatari kuliko hatari zote. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 21. Naomba tusome kwa sauti. Tusome na mimi nifungue hapa sasa, tusome kwa pamoja. Yohana 14 mstari wa 21. Anasemaje? 1 2 3. Anasema yeye aliye na amri zangu. Sasa toa hilo neno amri, weka neno. Yeye aliye na neno langu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hiyo neno kujidhihirisha kwake ni kujifunua kwake. Maana yake Mungu anajifunua mahali ambapo kuna neno. Uwepo wa Mungu unatokea mahali ambapo kuna neno. Kama hauna neno, hakuna madhihirisho ya Mungu. Maana yake usisubiri pia Mungu ajidhihirishe mahali ambapo hujatamka neno. Tamka neno kwanza, speak the word. Liruhusu neno la Mungu litoke kwenye kinywa chako ili uanze kuona nguvu za Mungu na madhihirisho ya uwezo wa Mungu kwenye mazingira yako. Alafu mstari wa 23, mstari wa 23, Yohana 14 mstari wa 23 anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Ndo anaelezea vizuri, atalishika neno langu. Maana yake atakuwa na neno, atafanya vitu kwa neno, atayaendea maisha yake kwa neno, huduma yake kwa neno, ndoa yake ataiendesha kwa neno. Akifanya kwa neno anasemaje? Na Baba yangu atampenda. Kwa hiyo kuna kupendwa na Mungu. Anasema nasi tutakuja. Unapokuwa mtu wa neno, unauvutia uwepo wa Mungu au unauvuta uwepo wa Mungu. Neno ni kama sumaku, aliendagi mahali peke yake. Sumaku ikiwa mahali kama kuna vyuma viko karibu karibu vinavutwa.
Neno likiwa ndani ya moyo wa mtu yeyote, huyo mtu anavuta uwepo wa Mungu, anavuta umakini wa Mungu. Ni mtu gani ambaye Mungu atamwangalia sana? Ukiachana na mtu mwenye moyo uliopondeka, bila sema, anasema mtu huyu nitamwangalia, mtu ambaye anatetemeka alisikia neno langu. Kuna namna alichukulia neno la Mungu kwa uzito. Ana neno. Ukiwa na neno tu, macho ya Mungu yako na wewe. Kila unapokwenda macho ya Mungu yako na wewe. Ukiwa na neno tu, hata uwe umelala katikati ya kirenge cha wachawi, hawezi kufanya lolote kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. Neno sio mafuta ya upako, wala chumvi ya upako, wala sabuni ya upako. Utaogea sabuni ya upako na utalogwa vile vile kama mwanzo. Neno, Mungu hajasema mafuta ya upako hapa, amesema neno. Neno, ukiwa na neno. Tutakuja kwake na kufanya makao kwake, na kufanya makao kwake. Watu wa neno ni watu ambao ukikutana nao umekutana na makao makuu ya Mungu duniani. Kanisa lenye neno ukikutana nalo ni kanisa ambalo ni makao makuu ya Mungu duniani. Mtu wa neno ukikutana naye, mwanamke wa neno, baba wa neno ukikutana naye ni makao ya Mungu umekutana naye kwa wakati huo. Yeye ni makao makuu. Hata ukiona Mungu anatembea na mimi, sio kwa sababu ya mimi. Achana na mimi kwanza, kabla ya mimi kuna neno. Naweza nikawa mimi ni mtu wa Mungu, kama sina neno Mungu hathibitishi chochote. Mungu anathibitisha mtu mwenye neno. Na kinacho anamwambia Yeremia, mimi siko hapa kuthibitisha hapa, siko hapa kuthibitisha kwamba wewe ni nabii, niko hapa kuthibitisha neno langu. Ukikosa neno sipo na wewe. Utakuwa unaitwa nabii lakini nabii empty. Niko na wewe kwa sababu ya neno. Uwe na neno la kusimamia kwenye biashara yako. Uwe na neno la kusimamia kwenye afya yako. Ukiwa na hilo neno unalazimisha Mungu aje atende kazi pamoja na wewe. Majeshi, majeshi. Ngoja nikupe andiko la mwisho tena. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Andiko la mwisho kwenye hicho kipengele cha kwanza. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Hakikisha unakuwa mtu wa neno. Hakikisha by force by power ujae neno ndani yako. Ukijaa neno ndani yako, Mungu anatembea na wewe kama alivyotembea na mitume. Utaenda masokoni, una uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu nazo. Unaweza ukafanya chochote wakati wote. Jaa neno. Jaa neno. Nataka kuwa mshirika, sio tu mshirika, mtu wa Mungu ambaye una matokeo makubwa. Jaa neno, jaa. Daudi anasema moyoni mwako nimeliweka neno langu. Paulo anasema lijae neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Jaza neno. Anasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Anasemaje? Yesu alikuwa akifundisha. Alipokuwa akifundisha neno, anasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. The power of the Lord was present ili kumwezesha aweze kuponya. Kwa hiyo ukiniona hapa nalihubiri neno, uweza wa Mungu juu uko hapa wa kuponya. Sio kwa sababu nimefunga sana. Kufunga ni muhimu ndio, lakini kama nitafunga bila neno, uweza wa Mungu hauji kwa sababu umefunga. Unakuja kwa sababu kufunga ni mojawapo ya kitu kinaweza kuamsha uweza, ila kinacholeta ni neno. Jaa neno. Unajua kuna watu wamefunga, wanafunga pia, lakini uweza upo. Uweza wa Mungu kawepo mahali pale ili apate kuponya. Kuponya maana yake ni kumsaidia Yesu katika kutenda wajibu wake na majukumu yake. Alikuja kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa. Maana yake uwezo wa Mungu unakuwa na mtu ili umsaidie kutekeleza kusudi la Mungu kwenye maisha yake, kama atakuwa mtu wa neno. Unapokuwa mtu wa neno, unaruhusu uwezo wa Mungu utembee na wewe na ukusaidie kutekeleza majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, athari ya pili ya kufanya vitu bila neno, utakuwa na matokeo ya muda mfupi yasiyo na uwezo wa kustahimili vipindi vyote vya maisha. Utakuwa na matokeo ya muda mfupi, short term progress au maendeleo fulani ya muda mfupi, ya muda mfupi. Utakuwa na matokeo ya muda mfupi yasiyo na uwezo wa kustahimili vipindi vyote vya maisha. Mathayo 7:24 mpaka 27. Mathayo 7:24 mpaka 27. Na mimi nisome Mathayo 7:24 mpaka ule mstari wa 27. Anasema kila asikiaye, anasema basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, analisikia neno la Mungu na kulifanya, analichukua, analitendea kazi. Anasema atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana yake yote anayejenga juu ya neno amejenga juu ya mwamba. Mtu aliyejenga juu ya mwamba ana sifa gani? Mstari wa 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Hivi hizi ni changamoto na majaribu na vipindi vigumu vinajaribu kumkabili. Anasemaje? Isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiaye maneno ya Yesu na asiyafanye, asiyachukulie kwa uzito. Unasikia hapa baada ya ibada uchukulie kwa uzito kile ambacho umejifunza. Anasema unafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba, inaanguka na anguko lake linakuwa kubwa. Kwa hiyo mvua inaweza kukuacha wewe umejenga, ukimaliza tu kujenga inakuja. Ikija hauna nyumba tena. Mtu ambaye atakuwa na matokeo ya kudumu kwenye maisha ni mtu ambaye atajenga juu ya neno. Unataka kujenga uchumi wako ambao hautatetereka hata adui afanye nini? Jenga huo uchumi juu ya neno. Pata mafunuo mengi ya neno kwenye uchumi mpaka adui afikie mahali. Kila ufunuo unaopata ni nondo imeongezwa kwenye msingi wako wa uchumi. Ni zege imeongezwa kwenye msingi wako wa uchumi. Nini kitafanya utembee kwenye afya ya kiungu usitetereke kwenye vipindi vyote? Jaa neno kuhusiana na afya. Fill yourself with the word of God. Fill yourself with the word of God. Jaa neno. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Athari ya tatu. Athari ya tatu. Kufanya vitu bila neno. Athari ya kufanya vitu bila neno ni kwamba hautakuwa na uhakika wa moja kwa moja wa kupata matokeo. Anayefanya vitu bila neno ni sawa na mtu anayebahatisha. Inaweza kutokea au isitokee. Na hapa utamwangalia Petro wakati ameenda kuvua, ile Luka sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Anayefanya vitu bila neno hana uhakika wa moja kwa moja wa kupata matokeo. Ni kama mtu anayebahatisha. Ni kama mtu anayebahatisha. Ni mcheza kamari mwingine huyo. Fanya vitu bila neno. Petro alivyoenda bila neno, alifanya kazi ya kuchosha. Alivyoenda akiwa na neno, alikuja na wingi wa samaki. Na wewe nakuombea upate neno katika jina la Yesu. Jambo la nne ambalo ni athari. Jambo la nne ambalo ni athari. Roho Mtakatifu haruhusiwi kufanya lolote kama hujatamka neno la Mungu. Kama hauna neno la Mungu, Roho wa Mungu pia hana kazi. Maana yake uwepo wa Mungu hauna kazi kwako. Athari ya kufanya vitu bila neno ni kwamba uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu hana kazi kwako. Tafsiri yake ni kwamba mkono wa Mungu unaweza ukawa upo tayari, Roho wa Mungu yupo, ila kama hamna neno hakuna kazi. Ni neno, neno ndo linatoa maelekezo ya kwamba kifanyike kina hiki na hiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatekeleza kwa namna yake, alafu mkono wa Mungu utatekeleza kwa namna yake, alafu nabii naye atahusika kwa namna yake. Mojawapo ya kazi ya nabii ni kudeclare, kutangaza neno, kuprophesy, kuliruhusu neno la Mungu litoke, neno la Mungu lisikike, litoke. Napotoka Roho wa Bwana anatendea kazi na mkono wa Mungu pia unahusika kwenye kutendea kazi. Sasa hii tutakuja kuiona vizuri kesho kwenye Ezekiel 37. Haya, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Anayefanya vitu bila neno hatakuwa na kasi kama wanaofanya kwa neno. Hautakuwa na kasi. Wanaofanya vitu kwa neno wana kasi. Wana kasi. Wana kasi. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana linapiga mbio. Anasema Zaburi 147 mstari wa 15, neno lako lapiga mbio sana. Maana yake kila mwenye neno anakuwa ameingizwa kwenye ukanda wa mbio au ameongezewa mbio. Mahali fulani kwenye kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12, kwa Kiswahili anasema neno lako li hai tena lina nguvu. Kwa Kiingereza anasema for your word is quick. Neno lako ni jepesi, liko haraka haraka, liko chap chap. Fanya vitu kwa neno unakwenda kwa haraka haraka. Fanya vitu kwa neno unakwenda kwa haraka haraka. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako sasa. Aya kadabashaka. Shandarararababa. Kaya baba baba shaka. Ekarararabashanda. Haleluya. Uko tayari tuombe kidogo? Uko tayari tuombe kidogo? Sema Baba katika jina la Yesu. Sema tena Baba katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninatangaza kwa neno lako sitaanguka, nitainuka. Kwa neno lako sitazuiliwa, nitapenya na kuvuka katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa kinanizuia nisiwe karibu na neno lako, leo ninakiondoa katika jina la Yesu. Kila roho ya uzito, kila roho ya uvivu wa kukaa na neno, wa kusoma neno, leo naiamrisha, achia akili zangu, achia mwili wangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Roho za uzito hamruhusiwi kunizuia tena kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, Bwana Yesu, napokea njaa, njaa mpya, njaa mpya ya kulisoma neno, njaa mpya ya kukaa na neno, njaa mpya ya kukaa na neno katika jina la Yesu.
Hebu jiombee kwa dakika chache ya kwamba Bwana akubatize na njaa mpya ya kukaa na neno lake na kulisoma neno lake. Mungu akubatize kwa njaa mpya. Mungu akubatize kwa njaa mpya. Anasema katika siku za mwisho itakuja njaa, wala sio njaa ya chakula, bali njaa ya kutamani kuyasikia maneno ya Bwana. Mwambie Bwana, nipe njaa hii, nibatize kwa aina hii ya njaa. Hii ni njaa nzuri, hii ni njaa nzuri, ni njaa nzuri. Mwambie Bwana, nibatize kwa aina hii ya njaa, njaa ya kukaa na neno lako, njaa ya kusoma neno lako, njaa, njaa, njaa. Reka katarada baba baba yantarada masandara baba baba, kama kanisa lako tunauliza aina hii ya njaa, kama kanisa lako tunauliza aina hii ya njaa, imwage Kinzudi, imwage Dar es Salaam, imwage Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njaa ya neno, njaa ya neno, njaa ya neno kwa jina la Yesu, njaa ya neno. Rakatarada baba baba yakandarada masaya yantarada badaba yakandarada. Kila ambacho kinakuzuia usikae na neno, kisambaratishe, kisambaratishe kila roho ya uvivu na kusambaratisha. Huniwezi kwa jina la Yesu, huwezi mshirika huyu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya uzito unayemzuia, roho ya uvivu, roho ya mazoea unayejaribu kumzuia na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aya kataradaba rakataradadadada yantana mama mama rekataradabasaya yakanananana erapasanda yakatorianda irantarabosa yekayabababa aradababasanda yakandadadadada rasaparadaba eparadadasanda. Njaa ya neno, njaa ya neno, njaa ya neno. Kila kinachofanya neno lisikae ndani yako na kiondoa kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa jina la Yesu. Rakatadadadada yantana mama. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, chochote ambacho kinanizuia nisiwe mtii kwa neno lako na kwa sauti yako leo kiniachie kwa jina la Yesu. Jambo lolote linalonizuia nisiitii sauti yako liniachie, liniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kujiombea, jiombee tena ya kwamba Bwana, jambo lolote ambalo lilikuwa linanizuia nisiitii sauti yako, likataradaba ashandarababa rantaranamama yakaradababa yakananama rakadabasaya yakatadanana rekapariantarabosa yantana makayabaraba erapasanda korianda kata etatatata etatatata ratatatata ratatatata yakapalaba elekadabadaba rakatadababa yasanda ekayata jekotalabo lekotalibadaba erantanananaya akayadabasanda yekoriandarababa. Chochote ambacho kinanizuia nisilitii neno la Bwana na kuangusha, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Nitaitii sauti ya Bwana. Amesema wale wanaolitii neno lake anawapenda na atajifunua kwao na atafanya kazi pamoja nao. He Baba, nisaidie niweze kulitii neno lako. Ongeza viwango vyangu vya kuliheshimu neno lako na kulitii neno lako. Ongeza viwango vyangu vya kulitii neno lako na kuliheshimu neno lako. Niwe yule mtu ambaye anatetemeka alisikiapo neno lako. Niwe yule mtu ambaye akisikia anafanya, nakataa kuchelewa. Nitakuwa na prompt obedience, utii wa hapo kwa hapo, utii wa hapo kwa hapo, utii wa hapo kwa hapo. Baba, chochote ambacho kilikuwa kinanifanya nisichukulie kwa uzito neno lako, leo kimeniachia, leo kimeniachia, kimeliachia kanisa lako, kimeliachia taifa la Tanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kanda rabasaka. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, fungua macho yangu kuanzia leo niyaone maajabu katika neno lako. Sema tena katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, kuanzia leo fungua macho yangu yaone maajabu katika neno lako. Nipe roho ya ufunuo, nipate mafunuo katika neno lako. Ee Roho Mtakatifu, fungua macho yangu yaone maajabu katika neno lako. Nipe roho ya ufunuo, nione siri zilizojificha Katika neno lako. Hebu kwa dakika moja omba ile ombi tena. Jiombe, mwambie Bwana, fungua macho yangu yaone maajabu katika neno lako. Fungua macho yangu yaone maajabu katika neno lako. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Nipe roho ya ufunuo nizione siri zako. Nipe roho ya ufunuo nizione siri zako. Ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo, na ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Nipe roho ya ufunuo ya kuchunguza chunguza. Nipe ile roho ya kuchunguza chunguza, kama wale watu wa Makedonia walikuwa wakichunguza chunguza maandiko wapate kuona. Baba, kwa jina la Yesu tunaita ile tabia ya kulichunguza neno ili kulijua, ya kulichunguza neno ili kuziona siri zako, ile tabia ya kulichunguza neno ili kuona urithi ulioficha katika neno, kwa jina la Yesu. Ratabadabababa yakadadadadadada ashadababababa rakaparana mama mama yantadadadababa rikandadada mama ashandarakata yakarada. Nione maajabu kuanzia leo, nikisoma nione mambo ambayo sijawahi kuyaona, mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala hajawahi kuingia kwenye moyo wangu wala kwenye mioyo ya watu. Niyaone, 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 niyaone. Neno hili ni ajabu machoni petu. Nione neno la ajabu, nione maajabu kwenye kila neno, kama ulivyosema ya kwamba neno hili ni ajabu machoni petu, ndivyo ambavyo Bwana nione ajabu kwenye kila neno lako, nione maajabu yako yaliyojificha kwenye kila neno lako. Kila unapotamka, iwe kwa kinywa cha masihi wako, nione maajabu, iwe kwa kinywa cha baba yetu, nione maajabu. Rakakata yakatadababa mantadabadabadaba, katika jina Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuyafungua macho yangu kuanzia sasa niweze kuona maajabu. Ninakushukuru kwa kunipa utii katika neno lako. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kunipa neema ya kulikamata neno, ya kulila neno, ya kulipenda neno, ya kutembea na neno, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo neema hii haitaondoka katika jina la Yesu. Amen.